Nitetee, sauti ya wanyonge, nitetee.
Tunakuja na kipindi chetu kizuri kabisa cha Nitetee Sauti ya Mnyonge ambacho kinakujia moja kwa moja kutoka jiji la Miamba, Mwanza, na leo tumekuandalia vitu vizuri kabisa, ikiwa niko pamoja na mwenzangu anajulikana kwa jina la Subira. Subira ni Dr.
Mtaalamu wa tiba asili.
Subira ambaye tuko naye kwenye kliniki yetu ya DDF Herbal Clinic, lakini leo nina sifa bigi bigi. Nimeamua nisimame hapa nikukumbushe kwamba tumetoka mbali, Nitetee Foundation mpaka hapa tulipofika. Hizi zote unaona ni tuzo ambazo tumepewa na taasisi mbalimbali na watu tofauti ambao wamekuwa wakitambua kazi tunazozifanya, zikiwemo zile za doctorate ambazo zinasababisha niitwe Dr. Flora pia. Mambo darling.
Safi, habari za leo.
Leo umekunywa maji gani?
Leo nimekunywa maji ya jambo.
Umekunywa maji ya Jambo?
Siku nzima.
Chupa ngapi?
Nimekunywa zaidi ya lita 2.
Kuanzia asubuhi umeshakunywa chupa ngapi? Hivi nikuulize kitu Subira. Niko na wewe hapa leo tukiwa tunazungumzia masuala ya afya, lakini pia afya ya ndani na nje, afya ya urembo, afya ya lishe, lakini ulinzi wa afya yako kwa ujumla.
Yes.
Kwa kawaida asilimia ngapi ya watu ambao wanajua umuhimu wa kunywa maji?
Ni asilimia ndogo sana.
Asilimia ngapi? Kwa haraka haraka unavyofikiria wewe.
Yaani ni chini ya asilimia 50 wanaojua umuhimu wa maji mwilini.
Mimi nadhani asilimia 20.
Ndio maana nikasema chini ya asilimia 50.
Nilikwenda Bukoba kwenye maonyesho ya Sabasaba.
Yes.
Nikakutana kule na wakina mama wa Bukoba, mtu ni mnene. Alafu anakuambia ninaumwa sana miguu. Namwambia cha kwanza ni kwa sababu ya unene, lazima upunguze unene, lakini cha pili unakunywa maji. Yo, vya maji. Maji na vinywa kwenye ndizi. Mandizi ya Bukoba yamejaa maji. Jamani, hivi unajua nilicheka.
Lazima ucheke.
Kwa sababu mtu anaamini kwamba ndizi anazokula zina maji. Kwa hiyo mtu anaamini anakunywa bia maji, anakunywa soda maji, anakunywa, yani maji ni kitu kingine.
Chai.
Maji yanasimama kama maji, lakini pia hutakiwi kunywa maji ile kan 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 kan, lazima unywe maji taratibu. Hewani ni kipindi cha Nitetee Sauti ya Mnyonge ambacho kinakuja kwako kwa udhamini mkubwa kabisa wa Jambo Food Product ambao wako pale Shinyanga. Tunakunywa maji yao, tunakunywa juisi zao, lakini pia kwa wale ambao wanatumia mwani na bado hawajapungua, bado wanapeleka msosi kupita kiasi, angalia jinsi ambavyo ninachanganya hiyo biskuti na mwani, napata kitu kizuri sana. Hiki hapa, huu ni kama uji. Biskuti ya Jambo ya banana ni non-fat. Ukila ile biskuti hunenepi. Kwa hiyo unachokifanya, mimi binafsi sipendi kutafuna biskuti, lakini nikitengeneza kama nilivyotengeneza hapa, naweza nikala bakuli mbili. Na unapokula hii unashiba, na unapokula hii unapata kiu ya maji kama hunywi maji. Lakini pia kama wewe ni mnene, nisikilize na unitizame kwa makini. Chukua biskuti zako tano ndani ya biskuti ya Jambo, then iweke kwenye maji ya moto. Chukua kijiko chako kidogo hiki, weka unga wa mwani. Mwani hii hapa. Chota kijiko chako kimoja, unga uko very smooth. Chota kijiko kimoja, tia ndani ya hayo maji ambayo umechanganya na biskuti, then koroga kama ninavyokoroga hapo mimi. Unaona ninavyokoroga, unaona nilivyochanganya, na hapo ndo ninapoikoroga na imetokea mwisho wa siku imetokea kama smooth yogurt, kama uji, kama mtori, kitu kama hiki ambacho unapokwenda kukila una feel kwanza unakula kitu kitamu, lakini kinakushibisha. Yaani kikiingia huko tumboni ni kanga, huwezi kula. Ni maji tu mzee, utakunywa maji. Kwa hiyo lazima upungue. Bi Subira, daktari wangu mzuri nayekupenda. Tofauti ya huduma ya DDF na kliniki nyingine ambazo ni habo, tofauti yetu sisi ni nini?
Tofauti yetu ni kubwa sana tena sana. DDF tuna wataalamu ambao ni watafiti. Hatuwezi kuitengeneza dawa kabla watafiti hawajaipitisha na kuthibitisha. Namba 2, DDF tunawafundisha. Namba 3, DDF tunatengeneza na kuuza bidhaa zinazotibu chanzo cha tatizo. Nitoe mfano.
Tukisema sawa, tunatumia lugha ya dawa ya kisukari, inatibu kisukari, lakini kwa DDF tunaangalia chanzo cha kisukari ulichonacho ni cha aina gani. Kama ni sukari inayosababishwa na kongosho, tunaenda moja kwa moja kulitibu kongosho ili iweze kutoa sukari inayotakiwa kwenye damu yako. Kwa hiyo ni watu ambao ni wapekee wanaodili na chanzo cha tatizo. Ukija unasema una chunusi, tunaweza tukakutibu ndani na nje, kwa sababu chunusi nyingine unaambiwa paka hichi paka hichi, unaenda kukoroga mpaka na product nyingine unazichukua huko Kongo, unachanganya za wapi na wapi Malaysia, unakuja unakuwa na rangi tatu, mikono ina rangi yake, uso una rangi yake, miguu ina rangi yake. Lakini ukija DDF tunakufundisha, tunakuuliza maswali kwanza. Kwanza unapata elimu ya afya ya ngozi yako, unaulizwa maswali, ehe, hormones zikoje, unakunywa maji kiasi gani, mpaka tufike hatua ya kukupa product za kutumia, tukupatie hizi herbs ukatumie. Tunakuwa tumekaa na wewe, tunakutibu kwa kutumia historia yako. Sisi historia ya mgonjwa ndio tiba yetu ya kwanza, maanake ukweli wake unatufungua sisi tuweze kujua ni dawa gani ya itakayoenda kumsaidia. Kwa hiyo kama ni hormones, tunazibalance hormones. Hormones zikibalance, ina maana hata zile chunusi za mara kwa mara za kuminywa minywa zitakuwa zimepona, si ndio Dr. Flora?
Umemsikia Subira amekueleza angalau kidogo. Leo kwenye kipindi chetu umemsikia Subira amekueleza, nadhani kuna kitu umeokota. Sisi tuna deal na chanzo na habo zinasaidia. Wewe unayetutizama pia una uwezo wa kutengeneza habo kama hizi ambazo tunatengeneza. Moringa ni rahisi sana kutengeneza. Unataka kutengeneza moringa, just call me nikuelekeze, kwa sababu nika process karefu, siwezi kukamaliza dakika zangu hapa kwenye media yangu nikapunja kipindi changu. Kwa hiyo ambao unataka kutengeneza moringa nipigie. Lakini moringa kuila ikiwa juice ni ngumu, ndio maana tumekutengenezea kidonge capsules ambayo una uwezo wa kuitumia kwa mtu mwenye pressure. My dear, tulikuwa kwenye kongamano la wachungaji pale AIC Nyakato.
Yes.
Unakumbuka kilichotokea kwa yule mchungaji aliyezimia?
Yes, ilikuwa ni jambo la kusikitisha na la kuogopesha sana.
Waliogopa. Alikuja mchungaji, presha yake ilikuwa 225. Akazimia, akajitapikia alafu akazimia. Wenzie waliogopa, tumkimbize. Mwenza akasema jamani, yule pale Dr. Flora, ongeeni na wale wakina dada wamekaa pale waliokuja kutupa elimu ya habo. Wale juzi wamemshusha mtu pressure hapa, alikuwa anataka kukata moto. Tulimpa nini?
Tulimpa moringa vidonge 9.
Vidonge vingapi? Tulimpa vidonge 9 vya moringa. Nikamwambia mlazeni na ubavu, akalala ndani ya dakika 30. Tulipoenda kumwamsha, pressure ikawa iko 130. Kuwa na kila kitu ndani kwako, lakini usikose hii kitu inaitwa moringa ndani. Pressure imepanda ghafla, chukua moringa vidonge vyako 5, inategemea kilo zako, meza, lala, ukiamka pima pressure. Lakini usisahau kwenda kumwona daktari ili aweze kukupa kliniki yako kuendana na pressure yako ilivyo. Kwa hiyo moringa inasaidia kwa kiasi kikubwa pressure, sukari, vidonda vya tumbo, zaidi ya maradhi 150. Ndani ya kipindi chetu bado tuko na Hawa, nimlete Hawa kwenu ili muweze kuona kile kinachoendelea kwa maisha ya Hawa. Lakini tumekuwa tukipokea simu nyingi sana za watu wanaulizia Hawa, jamani hiyo story ya Hawa. Kwa sababu ya muda wetu ni mdogo, hatuwezi kuweka story nzima ya Hawa. Story ya Hawa iko hivi. Hawa alianza kupata kidonda, kama waliambiwa utumbo umejifunga, akaenda kafanyiwa operation. Operation ya kwanza ilipofanyika haikuchukua muda, zile nyuzi zilizokuwa zimeshonwa zikawa zimeachia zote. Akafanyiwa operation nyingine, baada ya siku moja tu zikaachia nyuzi zote. Akafanyiwa operation ya tatu, kikarudi kitu kile kile, nyuzi zinakuwa kama zimekatwa na wembe, zikaachia zote, tumbo linabaki wazi, kinyesi kinatokea pale, yakawa ndio mateso ya Hawa. Akaenda operation ya 4, ya 5, ya 6, ya
Rafiki, Jambo Food Products imekuwekea bidhaa za Jambo kwenye duka la karibu yako. Anza siku yako na mikate safi, maandazi na keki tamu kutoka Jambo Bakery, vitafunwa vyenye ladha nzuri vinavyokupa nguvu ya uhakika kwa ajili yako. Unapohitaji kinywaji cha kukuburudisha, chagua soda za Jambo kukuongezea nguvu ya kukamilisha mitikasi na ndoto zako. Unapohitaji juice, wewe kamata juice za Jambo, zinakupa Tamu, furaha na maisha kila siku. Mdomo wako umepata rafiki mwenye kuchangamsha kinywa kila wakati. Ni biskuti za Jambo na pipi za Jambo Sweets. Ni rafiki wa kipekee wa kinywa chako kila sekunde. Jiongezee maisha kwa kunywa maji ya Jambo yenye maisha kwenye kila tone unalolitia kinywani mwako. Ufurahishe mdomo na nafsi yako kwa kula ice cream za Jambo. Bidhaa za Jambo Food Products ni bidhaa zinazokupa uzuri wa maisha wakati wote, iwe baridi au joto. Zinapatikana kwenye duka lililo karibu yako. Jipendelee kwa kudaka ya kwako. Bidhaa za Jambo, bidhaa Jamukaya.
Afya nzuri ni ile inayoanzia ndani kwanza mpaka nje kwenye muonekano, na sisi tunalitambua hilo na tunajali sana afya yako wewe na familia.
Naam, ndio sababu tumekuwa wazalendo na kukuongezea thamani katika maisha yako kwa kutumia mitishamba, miti ya nyumbani, kukutengenezea bidhaa bora zenye kutibu na kukupa muonekano mzuri na wenye afya.
Nifo Products tuna Nifo Coconut Oil, Herbosop Beauty Gel, Nifo Hair Oil, Nifo Wiper Oil, Nifo Slimming, Miracle Uji pamoja na Miracle Chai yenye kutibu vidonda vya tumbo, kutoa sumu mwilini, kuongeza kinga ya mwili na faida nyingine nyingi sana za kiafya.
Lakini pia Miracle Uji ni uji wa maajabu, unasaidia pia kuongeza hamu ya kula na unanenepesha. Bidhaa za Nifo zinasaidia watu wenye presha, sukari, saratani, inaimarisha mifupa na mifupa inayouma. Zinasaidia pia kuongeza nguvu za kijinsia na kadhalika.
Kumbuka, bidhaa za Nifo zinatengenezwa Mwanza na kusambazwa na mawakala mikoa yote Tanzania.
Kwa mawasiliano piga 0759665555 au 0654777778. Pia follow Instagram yetu flora_nitetee2, Nifo Beauty College na Nifo Products.
Nifo Products ni mkombozi wa afya zetu. Karibuni wote tujivunie cha kwetu.
Wewe ulikuwa uko da
Dar es Salaam. Ndio nikamwamsha kaka yake naye hivyo akachanga changa, ghafla ikatumwa hela, ikakatwa tiketi haraka sana, akapandishwa ndege akaitwa Dar es Salaam. Fika Dar es Salaam tukaenda Ibrahim Haji, hospitali ya Wahindi. Ibrahim Haji wakampokea, wakamfanyia operation
ya ngapi hiyo?
ya 13 kama sikosei. Basi dokta mwenyewe akasema jinsi alivyolifungua tumbo la Hawa kwanza aliogopa. Ni dokta mmoja wa Kirusi na Kihindi. Ni dokta mzuri sana wa mambo ya matumbo. Naambiwa enzi zile alikuwa ndo kwenye vita za Palestina sijui na wapi wapi, alikuwa ndo anashona watu matumbo. Kwa hiyo ni dokta mzuri wa matumbo anasifika. Akasema mama, nilipofungua tumbo la mtoto wako niliogopa kwanza. Lakini nikasema Mungu, binti ameniamini mimi kwamba ninaweza nikamsaidia, basi nakuomba uniwezeshe mimi nimsaidie. Akamsaidia na picha tunazo, wakanyomboa utumbo baada ya mwingine, wakafanya chambua, wakafanyaje, wakamshona. Tena haikuchukua muda mrefu sana, kitu kama masaa 5. Wakamtoa theater, akatumika pale siku 5, tukaruhusiwa. Kaendelea vizuri tu. Tulivyoruhusiwa kaa Mwanza, akaniambia mama, naanza kuota ndoto mbaya mbaya kwa kwamba ninachomwa visu kwenye utumbo, na nikiamka asubuhi nasikia maumivu makali sana kwenye utumbo. Mimi nikamwambia kaka yake, nikamwambia Bashiri, ameanza kuota ndoto mbaya, mimi naogopa, operation zimekuwa nyingi na sasa hatuna hela na Watanzania tutawachosha, mimi naogopa sana. Akasema mama, sasa tutafanyaje? Tutafute njia yoyote yule aje. Ndio tukatafuta njia, kaka akapata nauli, katuma, wakaja. Amekuja
Mtazamaji, wanasema hujafa hujaumbika, lakini kwa stori ya mamake Hawa, huyu ni mama ambaye ana maumivu na uchungu na mtoto wake kwa mateso anayopitia, lakini inaumiza sana. Tunaamini kwamba hata kwenye Biblia tunaambiwa tusali, tutumie njia zote, daktari, maombi, chochote kinachowezekana kufanyika kifanyike kuokoa maisha. Hawa ameteseka sana. Tunaendelea kumsikiliza mama. Asubuhi mliamka mkakuta utumbo
sio asubuhi, Usiku mimi huwa nina tabia ya watoto wangu wamelala, kama ni mgonjwa au naenda namwangalia angalia. Vipi mama Marima mama yetu alikuwa na tabia hiyo. Kwa hiyo kama amenirithisha. Ilikuwa ni kama saa 8. Kwanza nina tabia ya kuamka mimi kufanya ibada muda hiyo. Nimeamka, yeye Hawa alikuwa amelala sebuleni, mimi nimelala chumbani na yule binti yetu, binti yangu wa mwisho. Sasa nikaamka nikaenda kumwangalia, nikamshikashika, nikamwona kama amechemka chemka kidogo. Nikamwamsha, Hawa, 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 akashtuka. Akamwambia unajisikiaje? Akasema najisikia kama tumbo langu linaniuma sana kwa ndani. Akatoka akaenda kujisaidia haja ndogo, akarudi. Hajui kama kachana tumbo.
Alivyoamka kwenda kujisaidia hakuna chochote kwamba tumbo limechanwa.
Alikuwa amevaa belti. Alipotoka India alipewa belti. Lakini sasa akasema mama, nasikia maumivu makali sana tumboni. Nikamwambia labda huo mkanda umekubana sana. Kufungua mkanda, Flora mwanangu, ulikuwa haupo lakini malaika wako alikuwepo. Tumbo limechanwa lote, damu fresh mbichi inavuja. Nilikuwa nimesimama, nilikaa kwenye kochi kama nilitamani kama nipige, kwanza nipige kelele.
Yeye mwenyewe alikuwa anajua na
Hajui kitu kama hicho. Kwanza alibaki hivi. Yaani kujiangalia vile, yani kushangaa. Ndoto inakuwa ni kweli. Nikaenda kumgojea kaka yake. Nikamwambia Bashiri, Bashiri. Na mama, kuna usalama? Nikamwambia njoo. Kufika nikamwambia muone mdogo wako. Kumwangalia tumbo mwa, yani dada Flora, tumbo mwanangu limechanwa.
tumbo lilikuwa limechanwa ile sehemu ambayo alikuwa.
Chanwa tena wanachana pale pale kwenye nyuzi paliposhonwa. Tumbo liko mwa, damu mbichi mbichi inavuja. Nikamwambia vaa mpira haraka sana, bakteria zifanye.
Rafiki, Jambo Food Products imekuwekea bidhaa za Jambo kwenye duka la karibu yako. Anza siku yako na mikate safi, maandazi na keki tamu kutoka Jambo Bakery, vitafunwa vyenye ladha nzuri vinavyokupa nguvu ya uhakika kwa ajili yako. Unapohitaji kinywaji cha kukuburudisha, chagua soda za Jambo kukuongezea nguvu ya kukamilisha mitikasi na ndoto zako. Unapohitaji juice, wewe kamata juice za Jambo, zinakupa utamu, furaha na maisha kila siku. Mdomo wako umepata rafiki mwenye kuchangamsha kinywa kila wakati. Ni biskuti za Jambo na pipi za Jambo Sweets. Ni rafiki wa kipekee wa kinywa chako kila sekunde. Jiongezee maisha kwa kunywa maji ya Jambo yenye maisha kwenye kila tone unalolitia kinywani mwako. Ufurahishe mdomo na nafsi yako kwa kula ice cream za Jambo. Bidhaa za Jambo Food Products ni bidhaa zinazokupa uzuri wa maisha wakati wote, iwe baridi au joto. Zinapatikana kwenye duka lililo karibu yako. Jipendelee kwa kudaka ya kwako. Bidhaa za Jambo, bidhaa Jamukaya.